That is for our UHC staff.
Kwa miongo kadhaa, ukanda wa Sololo na Miyo mpakani mwa Kenya na Ethiopia umekuwa kitovu cha mapigano ya kikabila. Sasa viongozi wanasema juhudi za amani zimekuwa zikikwamishwa na mtazamo wa zamani wa kushughulikia migogoro ndani na nchi moja pekee. Ukanda huo una urefu wa karibu kilomita 15,000 ukiwa na eneo kubwa la malisho linalounganisha Sololo nchini Kenya na Miyo nchini Ethiopia. Lakini kwa zaidi ya miaka 50 mpaka huo ulikuwa eneo lisilofikika kwa jamii za pande zote mbili. Sasa kamati mpya ya pamoja inayoungwa mkono na IGAD pamoja na Umoja wa Afrika inalenga kubadilisha hali hiyo. Ujumbe kutoka Afrika Magharibi ulifanya ziara ya mafunzo kujifunza hatua zilizochukuliwa katika kuanzishwa kwa kamati hiyo ya pamoja ya amani ya mpakani na jinsi pande zote zinavyoshirikiana katika kutekeleza majukumu. Kamati hiyo ya pamoja inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake kwanza ya maendeleo baada ya miezi mitatu.
Tuko boda ya Sololo ambayo ni Kenya na Ethiopia. Tunasema tunashukuru serikali kwa kuunganisha sisi, kuungana hapa, tukufanya biashara, kuelewana. Mbeleni kulikuwa na tension kuwa ati kuna vita.
Letu kama serikali yetu vile serikali ya Kenya na Ethiopia. Kwanza kwa pande ya security nataka kushukuru yote pande ya Kenya na Ethiopia. Tunatambuliwa kama president tukikuja kwa ofisi, lakini zamani hata hatukanyagi lami, wacha kuingia ofisi yao, unaogopa.
We have a delegation from West Africa, Ivory Coast, Burkina Faso, Mali, and Guinea. They have come to see what magic medicine we had that made 34 years of animosity turn into peace in a year.
We brought all the stakeholders together and we end up forming them into one peace structure. So we had our structure on Kenyan side established one, all of them put together. We crossed to the other side, we also put them together. Then we had 15 from this side, we have 15 from the other side. We put them together and established now one Moyale cross-border peace committee. We call them CPMR platform.
Mbunge wa Kibwezi Magharibi katika kaunti ya Makueni.